Jeshi alishafariki. Amefariki mwaka gani? 94. Akaniambia yule mwanajeshi alifariki 98 pale Magoto, ndio babako. Sasa yuko anaishi Dar es Salaam. Nikamwambia ndio. Sawa bana, namfahamu na mama yako anafahamiana na mke wangu. Kajua sasa tena hapa nimeshaharibu hapa.
Lakini kumbe sio penyewe ambako.
Ni penyewe sasa yule niliyomwelekeza ni babangu mkubwa. Sasa niliposikia kwamba mke wake anafahamiana na mama mkubwa, nikajua sasa taarifa zitafika nyumbani kwamba niko pale. Basi nikamwambia ila mzee, mimi sitaki wajue nyumbani kama niko hapa. Kama wakijua watanifuata hapo, kwa hiyo nitakuwa tena sikufanyii kazi. Akaniambia basi sawa, umefanya vizuri kuniambia, sitamwambia, ila sitamwambia mke wangu. Basi nikakaa pale nikafanya kazi, mwezi ulivyoisha yule mzee tulikuwa tumeelewana shilingi 1000. Ilipofika mwisho wa mwezi yule mzee akanipa 1000 kweli. Ilifika tu tarehe 1 akanipa 1000 yangu. Akaniambia sasa hela hii hapo unataka kufanya? Nikamwambia nataka nikanunue vinguo nguo, viatu, maki hapa nguo na pea moja tu mzee wangu. Akaniambia basi 1000 itatosha, acha nikupe 2000 afu tutakatana mwezi ujao. Afu kesho ni soko. Nikamwambia hamna shida mzee wangu. Sawa sawa. Sasa akanipa 2000 yangu nikaweka mfukoni, nikaenda kuchunga. Kesho yake nikamuomba ruhusa kwamba nisiende kuchunga niende nikanunue vinguo, akanikubalia. Sasa nikaenda mpaka sehemu moja inaitwa Borega. Hii Borega yenyewe ipo Tanzania. Nikaenda kwa nikanunua nguo, nikaingia saluni nikanyoa, nikanunua viatu, kabegi kakuwekea nguo. Basi nikarudi. Basi nirudi nimevaa zile zile nguo ambazo nimenunua sasa zamani, nikaa nimetunza kwenye mfuko. Yaani fika pale mpaka akashangaa, hivi ni wewe? Kwa ni kijana mzuri hivi jamani. Maskini.
Mm. Wow, baada ya kuwa umepiga pamba fresh yani.
Yaani nimepiga nimenyoa vizuri.
Mhm.
Sasa kaniambia basi hamna shida mtoto wangu, wewe mtoto akikuuliza, wewe mzee alikuwa na wavulana wawili na kingine kadogo, walikuwa watatu, alafu wasichana wengi sana kama 9 hivi. Basi kaniambia wewe mtu akikuuliza wewe ambie mimi ni mtoto, wewe mimi ni baba yako. Sawa. Haya basi nikaa nikachunga tena mwezi wa kwanza, wa pili, hatimaye miezi 6. Sasa hiyo mwezi wa 6 hujaisha vizuri, siku moja kwa nimeenda kuchunga mlimani. Basi moja mlima mmoja unaitwa Busweta, nikawa nimeenda kuchunga hapo juu kileleni kule. Mara nyingi nilikuwa napenda kwenda kuchunga hapo.
Mm.
Sasa kulikuwa na ng'ombe mmoja, ng'ombe si wanapenda kupigana.
Mm.
Basi ng'ombe mmoja akawa amemchoma mwenzake pembe kwenye mbavu hapa, afu akawa amemrusha ng'ombe akawa ameporomoka kutoka kule juu hadi chini huko. Basi mimi nimeenda kumfuata yule ng'ombe, yani ametoa ulimi tu nje, yani hoi. Basi nikatulia tulia kama nusu saa hivi, baadaye ng'ombe akanyenyuka, lakini kupanda mlima akawa hawezi tena, kama ana kizunguzungu hivi, akatulia hapo. Basi ifika jioni mimi nikachukua ile ng'ombe nikawarudisha nyumbani. Basi niliporudisha nyumbani sasa asubuhi nikaamka, sijui nilienda senta kunywa chai. Sasa narudi nikakuta yule mzee ameshafungulia ng'ombe wako hapo nje. Sasa ule ng'ombe mwingine ule amezidiwa ndani mle kwenye zizi. Akaniuliza, wewe huyu ng'ombe umemfanyaje? Nikamwambia ng'ombe bwana jana kuna ng'ombe mkubwa alikuwepo. Nikamwambia ng'ombe fulani alimchoma na pembe afu akamsukuma akawa ameanguka kutoka mlimani hadi chini. Jana mambo ulikuwa unachunga mlimani kule. Lakini huyu ng'ombe mimi nimemleta veterinary, yani veterinary huku kwetu ni yule dokta wa mifugo yule. Nimemleta veterinary hapa, amemwangalia, amedai huyu ng'ombe amechomwa na kitu chenye ncha kali. Sasa naomba uniambie kwa nini umemchoma huyu ng'ombe kabla sijaita polisi. Nikamwambia mimi ng'ombe mzee alichomwa pembe na ng'ombe mwenzake na nilisema nitakwambia tu nini, nikajikuta nimesahau. Hapana, huyu ng'ombe umemchoma wewe. Huyu ng'ombe utakuwa umemchoma. Sasa kuna fimbo moja nikuaga nayo ambayo nikuaga nimeichonga hapa mbele hivi, akaenda mpaka kwenye nyumba nilikuwa navaa akatoka, akaniambia umeona hii fimbo hii? Hii ndio umeichoma na hii ng'ombe. Nikamwambia sio kweli mzee wangu. Sasa akaniambia sikiliza. Mimi ni msabato japo siendi kanisani na wewe ni msabato mwenzangu. Sasa sikiliza. Usije ikaonekana kwamba kwa sababu wewe hela zako unatunzia kwangu, ikaonekana kwamba mimi nimetafuta mbinu ya kukudhulumu. Mimi nakupa hela zako, uache kazi, unaonaje? Au nikupeleke polisi, kipi bora? Nikamwambia mzee, wewe nisamee tu, lakini mimi huyu ng'ombe ndo kama nilivyokuelekeza. Akaniambia sasa sikiliza, naingia ndani na kutolea hela yako, Unanidai shilingi 6,000 na kuna 1,000 nao kudai, kwa hiyo shilingi 5,000 ndo unanidai. Kwa hiyo.